Tout ce que vous pouvez retenir est que l'ancien président de la République nous a appelés pour exprimer son souhait de voir la paix revenir dans cette partie Est d'abord et dans l'ensemble de l'étendue nationale de notre pays. Et son souhait est que la paix soit restaurée, la cohésion nationale, mais aussi le vivre ensemble. Voilà de façon brève ce qu'il nous a dit dans son message. Sisi tulikuja kujibu kwa mwaliko ambaye Rais Kabila alitualika kwa ajili ya mgogoro, vita na mambo ambayo inakosesha amani nchi yetu, na akatuambia kwamba alikuja ili awasikie watu, wasikie shida na malalamiko ambaye wananchi wanakuwa nao kuhusu migogoro ambaye inaangamiza sana hii sehemu ya mashariki ya nchi yetu. Sisi tunampendekeza kumwambia kwamba yeye kama vile rais wa zamani alipigana vita na kufanya kazi kwa ambaye tunaisifu sisi wote muda wa miaka 18. Hiyo hiyo hekima, hiyo hiyo ujuzi, hiyo hiyo moyo ambaye alitumikisha ili amani irudi, afanye yake yote ili amani na umoja wa nchi vipate kurudi na kimya na amani virudi ndani ya nchi. Na wakaaji wote, zaidi sana sisi makanisa, misikiti, tufanye kazi ya Mungu kadiri inavyostahili. Ile ndiyo haja ya moyo wetu.